Kwa agizo hilo naagiza kwamba kuanzia sasa ni marufuku kwa shule yoyote ya msingi na sekondari na vyuoni kwa mkoa wa Mara kucheza ngoma za kienyeji ambazo haziendani na maadili yetu. Nimesema hapa jambo ya kwamba watoto wetu wanakuwa wanashiriki kwenye ngoma ambazo zinadhalilisha utu wa vijana wetu, ndio? Ni wazi kwamba serikali inaruhusu ngoma za kienyeji na mambo mengineyo kuchezwa ndani ya shule zetu, shule za sekondari au za msingi. Hilo linaruhusiwa, si ndio? Na kwa sababu hilo linaruhusiwa, maana yake ni nini sasa? Ni ya kwamba wakurugenzi na waagiza, fuatilieni muweze kuona ngoma zinazochezwa mashuleni kwetu, na kwamba tuhakikishe ya kwamba hizi ngoma zinazochezwa ziwe ni zile ngoma tu ambazo hazidhalilishi utu wa mtoto, si ndio? Lakini sio kwa maana ya kudhalilisha utu wa mtoto, ziwe ni ngoma ambazo zinaendana na maadili ya Mtanzania. Kwa agizo hilo naagiza kwamba kuanzia sasa ni marufuku kwa shule yoyote ya msingi na sekondari na vyuoni kwa mkoa wa Mara kucheza ngoma za kienyeji ambazo haziendani na maadili yetu. Na si ngoma tu, ni pamoja na mziki na mambo mengineyo ambayo yanakuwa kinyume na suala zima la maadili yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo kuanzia sasa ni marufuku, na hatupendi kuona watoto wa shule za msingi, sekondari na vyuo wanashiriki kwenye matamasha mbalimbali ambayo wanaenda kuonyesha ngoma hizo ambazo zingine zinaambatana na ukataji wa viuno. Kama kata viuno tuwaache, muda wao utafika, wataendelea na hayo mazoezi. Lakini kwa sasa ni marufuku watoto wa shule za msingi, sekondari na vyuo waliopo mkoa wa Mara kushiriki katika kucheza ngoma ambazo zinadhalilisha utu wetu kama Watanzania na Waafrika kwa ujumla wake. Vikao, kwa sababu tumeeleza kwamba ni program jumuishi. Hii jumuishi kwa maana kwamba tunapokuja kwenye vikao vya mkoa, maana yake tumekwisha fanya vikao ndani ya ngazi ya halmashauri. Na ngazi ya halmashauri mwenyekiti anakuwa ni mkurugenzi. Niagize tena kuanzia sasa, tunapokuwa tunaandaa kikao cha mkoa, nahitaji ninyi huko kwenye halmashauri mfanye maandalizi ya hivyo vikao, na hivyo vikao viendeshwe na mwenyekiti awe ni mkurugenzi mwenyewe. Labda itokee tu kwa bahati mbaya mkurugenzi ana dharura, hayupo, ana ruhusa, hapo tunaweza kaimu akaruhusiwa. Lakini kwa sasa nahitaji hivi vikao viendeshwe na wakurugenzi wenyewe. Na mnapokuja kwenye vikao hivi vya mkoa, ili twende vizuri sasa, kabla hujafanya presentation, tutahitaji utuonyeshe muhtasari. Muhtasari huo kwa maana utuonyeshe, na hapo kabisa tuangalie aliyechea kikao hicho ni mwenyekiti, ni mkurugenzi, na wajumbe tuwaone na nafasi zao. Alafu baada ya hapo ndio tutataka tuone. Kwa nini nimefanya hivyo? Ninyi wenyewe mnaona, si ndio? Hivi vitu vingine unakuta kuna mwingine anakuja hapa kikaoni lakini hajashiriki kwenye nini? Kwenye maandalizi ya kile kikao. Kwa hiyo unakuja hapa mtu unamuuliza, hivi leo tunakuja kufanya nini? Mwingine anakuja amekuja tu kama anakuja msibani. Tunakuja tumejiandaa, tunakwenda kwenye kikao gani? Kwa hiyo yoyote, na huo ndio atakuwa mtindo wangu. Yeyote kwa safari nyingine atakayefanya presentation atakuwa ni wakurugenzi. Tumeelewana eh? Wakurugenzi ndio watafanya presentation, alafu tutawauliza maswali. Tumeelewana? Na kila mkurugenzi ajibu maswali yetu tunavyoelewa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya hao wengine na wasaidizi wenu. Next time mtakuwa ninyi ndio mnafanya presentation. Lakini kama umeshiriki kikao, kwani utakuwa na hofu?
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.